Mambo vipi?
Poa.
Ah, nimeambiwa msanii wa kizazi kipya.
Kizazi kipya kweli.
Msanii wa kizazi kipya. Mi niliogopa kukuvalisha tusiharibu nywele.
Ah, msijali.
Unajua hiyo nywele ya gharama, nywele hiyo shilingi ngapi?
200,000 kasoro.
200,000?
Kasoro.
Kope shilingi ngapi?
Kopo 15,000.
Kwa hiyo hapo umetembea na kila kitu, kila kitu hapo kama una 200,000 hapo.
Ana 200,000 pale alipo.
Hapo kwenye kichwa na macho tu, kichwa na macho.
Ah, yani sio kila kitu. Kichwa na macho sio kila kitu.
Kwa siku huwa unatumia shilingi ngapi?
Inategemea.
Lakini
Inategemea kama nakuwa na safari naweza nikatumia kwa siku hata 300,000, 200,000, lakini kama siku stoki kabisa naweza nikaagiza
Au ukiwa umefunga.
au siku tu ya kawaida naweza nikaagiza tu chakula KFC basi.
Na
Kwa hiyo situmii zaidi ya 200,000. Kwa hiyo naweza nikatumia tu laki asubuhi, mchana mpaka jioni.
Ukatumia laki.
Zamani ndo nilikuwa natumia matumizi mengi sana kwa sababu ya over, lakini nilivyojua mbona natumia sana pesa.
ya hovyo.
Kwa hiyo nikapunguza na nikala balance. Kwa hiyo kwa siku kama nikiwa tu nyumbani natumia laki asubuhi mpaka jioni.
Hadija anatumia 10,000.
Oe, mbona kubwa? Kuna siku mniuliza mimi natumia shilingi ngapi kwa siku, ndio mtajua.
Kila mtu ana maisha yake.
Tuendelee.
Lakini anachokisema kweli,
Kweli.
mtu anaweza kusema anaigiza. Mi kwa mfano mimi kwa siku natumia 150,000. Gari nijaze mafuta 50,000.
We migomba bwe.
Mimi ndio mimi kwa
Migomba wana yeah.
Bana, mimi sitaki kukubishia na kwa sababu sitaki kuuliza, kwa sababu sikuwa na sababu ya kutaka kuja kutoka kwako, kwa sababu najua maisha ni kila mtu vile ambavyo
siku natumia.
Kila mmoja na maisha yake.
anaishi, umeelewa vizuri, na maisha unavyoishi ni kulingana na vile ambavyo pia unatafuta, unanielewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Sasa kwa wale wanaoishi kijanja wanajua namna gani waishi kijanja, kwa sababu hiyo ni pamoja, inawezekana pia umeokoa gharama za kule kwenye nishati, unaelewa vizuri, ukatumia nishati safi, ukapikia gesi, ukapikia umeme, ukapikia vitu kaa hizo, na maisha yakawa yameendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kiwango cha gharama kikapungua, na ndio maana anakuambia wakati mwingine akishinda nyumbani tu fresh, kuna mizigo inafanya nini, inapungua.
Napungua. Naona mabinti wengi mara nyingi walikuwa hawapiki, lakini sasa hivi huwa wanaingia jikoni na kupika. We kwako hii imekaje?
Kupika najua pia napenda sa. Napenda kupika japokuwa nyumbani nilikuwa sipati muda mrefu wa kupika kutokana na kazi ambayo nilikuwa nafanya zamani. Lakini sasa hivi nikijisikia kupika mwenyewe naandaa vitu namwagiza mtu leo nataka nipike pilau, kwa hiyo nitaweka gigilani pilau masala.
Unatoa kitu kama kawaida, eka eka nyingi
Yani watu wenyewe, yani huko mtaani wanasikia.
hatari.
Huwa unapenda kupika nini na unapenda kula nini?
Mimi napenda nyama ya kuku.
Oho, kipande hicho sasa. Hadija upo eh?
Hasa kidari.
Nipo.
Sababu kina nyama nyingi.
Ah, hapo hapo kwa Hadija.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo naweza nataka kuku mwingi, lakini nitachukua vidari ili mradi nisichukue kuku mzima, nichukue tu vidari basi.
Kuna mabinti wengi walikuwa na dhana kwamba ukipika ni unatumia muda mrefu, sijui kwa sababu unatumia mkaa, sijui unatumia kuni.
Gesi.
Wewe kwako ukipika unatumia nini?
Mimi kwa sababu napenda kupika, kwa hiyo kwangu nina jiko la gesi, kuna lile jiko la mezani, pia kuna jiko la kawaida, kama likiisha natumia mtungi mkubwa.
Okay.
Ndio, lakini kama siku sisikii kupika yani hapa leo sitaki kushika kazi, ninaamka nimechoka, maana unajua watu ambao tunaimba tunakeshaga sana. Kwa hiyo unaamka asubuhi una usingizi, yani ikifika asubuhi, maana usiku mzima si unakesha. Asubuhi unakuwa umechoka. Kwa hiyo inabidi tu upige simu KFC bana, nahitaji chakula fulani, na kama amekuzoea kwa hiyo unapata huduma kirahisi.
Kwa nini unatumia gesi kwenye kupika?
Kwa sababu ni rahisi sana. Alafu pia unajua zamani watu wengi walikuwa wanatumia mkaa.
Eh.
Kwa hiyo watu ambao akili zao zimefunguka pia wanamtaji kidogo pesa, tunarahisisha mambo.
Kusanuka huko au sio? Umeacha tena kutumia mkaa kwa sababu ya hapo.
Amna, pia mkaa unajua unatumia vitu vingi. Mkaa unachukua muda mrefu.
Lakini pale unapotumia gesi na mkaa, kama ulivyosema kuna gharama umepunguza. Muda unaotumia kwenye kupika na ukoje?
Ukitumia mkaa unatumia muda mrefu.
Okay, ukitumia gesi faster.
Faster tu.
Huko ndo kusanuka na huko ndo kijanja.
Hauchukui muda mrefu.
Unatumia unashawahi kutumia pia umeme?
Kupika.
Ehe.
Mpaka niende kwa mashoga zangu wale. Shoga zangu high level.
Ah, sawa. Wale namna gani vipi? Wewe kwenye hiyo gesi unapika na chakula kinatoka fresh, hakina changamoto yoyote na ladha ni ile ile.
Yani napika wali, napika mkate.
Eh.
Yani napika kila kitu na kinatokea vile vile ninavyotaka, kwa sababu pale kuna kupunguza na kuongeza.
Safi.
Ukiongeza umeunguza.
Umeona?
Ukiweka balance ya moto ambao unaona kabisa hivi hata nikijisahau siwezi kuunguza.
Mzigo fresh ya.
Na wali unatoka vizuri?
Wali unatoka vizuri kuliko kawaida.
So
Naam.
ushai kugombana labda na msanii yoyote wa kike ama wa kiume?
Asijawahi kugombana ugomvi kabisa, ni kugombana kushikana mashati. Lakini unajua wasichana ni kama wasichana wawili watatu lazima kuna maneno. Kwa kuna rafiki wa Yammi. Rafiki wa Yammi. Kwa Yammi alikuwa ashachana naye rafiki. Mimi akawa rafiki yangu sababu alinitafuta mwenyewe. Kwa hiyo nikaona kabisa huyu mtu wa muziki, kwa hiyo tutakuwa tunabadilishana na story mbalimbali.
Idea.
Sasa kumbe Yammi alivyojua mimi nakuwa na rafiki yake muda mrefu, akasirika. Kwa hiyo kuna maneno akawa yanapitika hivi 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 na hivi, kwa hiyo nikaa kama ugombanishi mke.
Na kwa nini uwe na rafiki wa rafiki wa mtu? Sijui nimeeleweka. Yaani kwa nini uwe na rafiki wa Yammi? Kwa nini katika kuchagua urafiki usiwe na rafiki mwingine ambaye ni rafiki yako lakini hakuwahi kuwa rafiki wa mtu?
Unajua urafiki unatokea. Huwezi kusema kwamba huyu sitaki kuwa rafiki yangu, huyu sitaki awe rafiki yangu. Ukimpenda mtu, yani ukimpenda mtu au huyu kama vile akili zimeendana, kama vile tunaendana, huyu kama vile anasaidia vitu vingi, unamweka karibu yako.
Na wakati anakuwa rafiki yako ulikuwa unajua kabisa kwamba alikuwa ni rafiki wa Yammi?
Yaani unajua?
Oh.
Yaani sasa tu kama boyfriend kachana naye
Hivyo yani.
Unapita naye fresh.
Unapita naye.
Alafu anakusaidia vitu vingi. Kwa hiyo unakuwa tu rafiki yako. Nipigie simu hata usiku bana, luku yangu imeisha, anaweza kukutumia hata 50,000 anakusave.
Hivyo yani.
Ulishai kuchukua boyfriend wa rafiki yako?
Ah, sijawahi.
Lakini alishai kukutongoza boyfriend wa rafiki yako? Yani ilikuwaje mpaka akafikia hatua ya kukutongoza?
Sijui wenyewe, lakini tu sasa hapo anakuwa amevuka mipaka. Kwa hiyo sasa unatakiwa ucheze na akili yako mwenyewe. Hapo unaona kabisa sio sawa, hapo unaita kugombanishi. Kwa hiyo unakaa mbali.
Na ulimkubalia?
Ah, siwezi.
Rafiki yako ulimwambia?
Ah ah.
Ulipiga kimya tu?
Kwa sababu ingekuwa yani ningemwambia angejua kabisa, yani angefikiria vitu vingi. Kumbe wao walitoka wakaenda sehemu fulani, wakaenda huko. Yani anafikiria mambo mengi na wakati hakuna kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo
Wakati umemkatalia, mlishawahi kutoka labda au yani ilikuwaje mpaka akakutongoza? Yani alikuwa anakutongoza kwenye simu ama mlikutana hivi?
yani iko hivi. Rafiki yangu tukitoka tunatoka wote. Hiyo ni zamani. Kwa tukitoka hivi tunatoka wote, mimi, yeye na boyfriend wake. Kwa hiyo tukikaa hivi, unaona anavyoniangalia yani kama vile ananipimia fulani hivi. Mwisho wa siku sasa siku, unajua mtu ukiwa unakaa naye karibu akatoka rafiki yangu nini akaanza kuongea maneno, hajamaliza hapo, kaongea tu kawaida, lakini sasa kwenye simu ndo akawa anajimaliza sijui nini na nini. Nikamwambia haiwezekani.
Okay, alikupigia yeye mwenyewe? Ukuwahi kumrekodi?
Hapana.
Nandy, Zuchu, nani ambaye unafanya naye kazi?
Nandy, Zuchu. Hakuna anayefanya naye kazi.
Hakuna.
Labda yupo ungependa kufanya naye kazi.
Hakuna. Wote ningependa kufanya nao kazi.
Katika muziki sasa una muda gani?
Na mwaka mmoja na miezi mitatu.
Okay. Mapokezi yakoje?
Mapokezi ni makubwa. Mapokezi sio kawaida.
Na ni kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu unajua watu kukujua sio rahisi. Ni spirit nyingine. Kwa hiyo mimi nilipoanza tu muziki ile, lakini sio kwamba sikuwaso, nimeaso vibaya, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu akanisaidia, watu wengi wakanifahamu, nikapata wafuasi wengi, michongo inafunguka, madili hivi unatafuta, Mungu anasaidia.
Mpaka sasa una madili mangapi katika hiyo michongo kufunguka?
Taja idadi usitaje majina.
Sijui mengi mengi, unajua kuishi Unaishi kutokana na michongo, madili.
Nje ya muziki unafanya nini katika kujiongezea kipato na kuweza kuishi katika maisha ya 300,000 kwa siku?
Kiukweli nilitaka nifungue duka, nikafungua, lakini yakanishinda.
Ilikushinda kwa sababu gani?
Kwa sababu nilikuwa nafikiria sana kuhusu duka kuliko muziki wangu. Kuna miezi ya katikati hivi, kama mwezi wa 6 wa 7 hivi, Mwaka jana. Sababu si unajua mchongo inakuja mingi kwa wakati mmoja. Nikasema hapa nikifungua kiduka changu nini hapa. Lakini sasa nikaona kama nafikiria sana kuko kule kuko muziki.
Na wewe hapo unaimba, unaandika mwenyewe na uimbe au unaandikiwa?
Mimi naandikiwa na Bwana Rimizi hapo.
Oh.
Karibia nyimbo zangu zote anaandika yeye.
Oh.
Kwa hiyo ni kubadilishana tu idea bana. Nipata idea fulani bana, naomba niandikie idea fulani hivi ya mapenzi, idea zingine anatoa mwenyewe bana, nipata idea fulani, naona kama itakupendeza, naona kama ukitengeneza muziki huu yani katika yani issue yote ya production lazima nimtafute Rimizi.
Katika nyimbo zako zote, wimbo upi unasema huu mimi ndio umenipeleka dunia mpya?
Wimbo wangu wa kwanza kabisa unaitwa Huyu wa Sasa.
Huyu?
Huyu wa Sasa. Nilivyoachia tu ngoma yangu ya kwanza.
Hebu unaweza ukamkumbusha hapo msikilizaji kwa mimba hivi hivi.
Kwenye mistari huru.
Okay. Huyu wa sasa hivi akiniacha nimekwisha masela. Sana waza nipige simu moja kijijini kwa bibi amtengeneze. Ananikorokochoa akili kajaza mujinga. Ananichanganya huyu mtoto wa mama mkwe. Asipotangaza ndoa anatangaza vita na yeye. Yani nitamvunja miguu akiuvunja moyo wangu.
Wacha wewe. Hatari.
Nawaza nimposti ila naogopa watamroga.
Hiyo kweli.
Najua haya wahusu ila kuna bebe inanipenda ndo maana nampenda. Kumbe unaujua.
Na mimi
Mariam na nyimbo za mapenzi.
Anaishi kijanja huyu mama, anaishi kijanja.
Yaani na mimi.
Twende taratibu kwanza Mariam, kabla hujaitetea.
Na mimi. Na mimi.
Yaani nyimbo za mapenzi
Penzi zote
Penzi na Mariam
zote.
nazijua.
Zote.
Na mimi.
Ziwe za taarabu, ziwe za bongo flava, ziwe za dansi, si ziwe za singeli. Mariam zote anazijua.
Na mimi kuna mtoto wa mtu ananichanganya.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
Unajua nani?
Ndio maana nyimbo za mapenzi zote unazijua.
Unajua nani?
Namjua.
Unamjua mtoto wa mtu ananichanganya?
Namjua.
Ulo kane karibu.
Namjua.
Basi tumkamate.
Huo mfano. Mfano. Ndio unaenda kwa bibi yako?
So, ushawahi kwenda kwa mganga kujitengeneza labda kwenye masuala yako ya muziki au mapenzi?
Hapana.
Wala hujawahi kufikiria?
Yaani siongopi.
Na ule yale alikuwa mashairi tu.
Siongopi
Japokuwa
Japokuwa
Japokuwa watu wengi wanaamini yani mtu kutoboa, yani watu kujulikana ni mpaka ufanye hayo mambo, lakini We.
sikia, japokuwa unatamani.
Hakuna alishatokea mtu akakushawishi.
Akakushawishi au akakushauri hivyo.
Watu ni wengi.
Kwamba ili utoboe kimziki.
Yani watu kila siku wanaongea, yani ili utoboe kimziki. Sasa muda mwingine basi na wewe unajiweka tu bana, nishaenda, lakini mimi kusema kweli yani siamini.
kwenye utekelezaji na kwa changamoto.
Yani siamini, yani siamini.
Na ushawahi kupewa namba ya mganga, hii hapa nenda?
Mambo Sijai hata kutafuta.
Mpaka location watu
Maana mpaka unapewa namba mganga bana nitumie namba mganga fulani. Hapana.
Ukwambia labda wewe inabidi uende huku ili usiharibu wasikuharibu wakakuziba nyota yako.
Watu kama hao wapo, lakini nikirudi kwa mamangu, naambia mwanangu imani.
Kila kitu ni Mungu.
Kila kitu ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata huyo mganga ambaye unamfuata anamtegemea Mwenyezi Mungu.
Naye anamuomba Mungu.
Lakini so katika matamasha, lakini katika huo mwaka mmoja na miezi mitatu ambao umekuwa msanii na sasa hivi watu wanakujua, haujawahi kukutwa na kitu ukasema hapa nimelogwa hivi, mbona sielewi, mbona sio la kawaida hivi?
Nimepigwa pini hivi.
Hujaona?
Hivyo vitu lazima ufikirie kwa sababu ya ndoto ambazo nilikuwaga naota ndoto za ajabu ajabu. Nikiamka asubuhi nahisi kama kuna mtu alikuwepo ndani kwangu. Naona kabisa mbona kama kuna mtu alikuwepo hapa.
Ulikuwa unaotaje?
Nilikuwa naota mtu anakuja, akija ananiambia ondoka, nenda kwenu. Yaani nakuwa kama nazungumza naye kabisa, namwambia hapa sio kweli, yani hapa huwezi kukaa, ondoka. Nikishtuka hivi naona kama yani kama naona kama nafunguliwa hivi macho, yani kama kitu kinapotea hivi. Kwa hiyo hayo mambo yapo, watu wanachezeana sana, alafu wakiona kabisa huyu ana nyota nzuri, huyu lazima watie mkono.
Nyota na ing'ae. Kumbe kuna nyota nzuri na mbaya.
Mama amekubali kwenye muziki, kwa sababu kuna wengine ukimwambia kwamba mamangu mimi hataki, babangu mimi hapendi, vipi wazazi wako?
Familia inakataa.
Familia. Vipi familia yako?
Cha kwanza kabisa niseme mimi nimetokea katika familia ya dini. Ya dini ya sani Mwashungi yani. Yani mamangu kwanza, mamangu anakupenda sana.
Ananipenda mie. Ngoja nisimame. Jamani, napendwa na mama yake so.
Kumekucha, kumekucha.
Furaha imezidi.
Jamani, napendwa.
Furahi day imezidi. Nasema ile furahi day
Kumekucha, kumekucha.
Jamani, leo ni siku ya furaha.
imezidi. Furahi day imezidi.
Jamani, napendwa na mama yake so.
Yaani
Twende.
Mie huyu.
mama ukiweka mziki baba, nasemea baba na mama ni familia yetu. Mama baba alikuwa anataka mama asikize mziki, kwa hiyo mama alikuwa anamsikiza sana Mariam.
Mariam Migomba.
Kwa asikize zake taarabu, lakini asikilize Bongo Flava. Kwa asikilize Bongo Flava, kwa amsikilize Miss Mariam.
Asante sana. Ehe, kwa hiyo wazazi wamepokeaje kwako kazi yako ya muziki?
Kwa hiyo kwa mimi nilivyoanza mziki, nilikuwa kwanza naogopa kumwambia baba. Mwambia baba, unajua unaona kabisa mzee wako saa nyingine anaswalisha, faki nyumbani yani wewe tena ndo
Mtu umekata kamba eh.
unaonekana kama yani nitaonekanaje afu nyumbani kwetu manikabu nini ushungi mabaibui mpaka mtu anakwambia usikii joto sababu muda wote. Nikawa naogopa, mama mimi nitamwambiaje baba nafanya muziki? Mama akaniambia unajua sisi tumeshakuwa watu wazima. Kila mtu ana ndoto yake. Fanya kitu ambacho unaona kabisa kitaweza kukupatia Mama mwenyewe anaongea, fanya kitu ambacho kinaweza kukupatia kipato, maisha yako yakaenda sawa.
Mama sasa.
Fanya kitu ambacho unakiamini. So mimi nilivyomaliza form 4 nikapata kazi ya duka nijishikize, nisubiri majibu ya chuo. Majibu ya chuo yalivyokuja nikawa sina hela ya chuo. Mama akatafuta hela ya chuo. Aje akapata. Alipata kama 400,000 300,000 hivi. Akanipa, mwanangu, mimi pesa ndo nimepata. Kajishikize, nenda chuo. Tukitafuta pesa nyingine utaenda chuo utakuwa unasoma. Nikamwambia mama, kunisomesha peke yako huwezi. Yaani hicho kitu hakiwezekani, nitakuwa msichana fulani hivi, naweza nikawa mdangaji. Kutokana na unajua wasichana wakishaenda chuo afu maisha yakiwa magumu.
Sana.
Changamoto ni nyingi.
Bumu,
Changamoto.
Na kwa nini mama alikuwa anakusomesha peke yake?
bumu, bumu.
Sababu ya watoto kwetu. Unajua kama Wapemba vile. Majukumu ni mengi. Sasa ushamaliza form 4, dada yako ashamaliza.
Kwa wanagawana na baba majukumu.
Wanagawana.
Baba ana jukumu hili, mama ana jukumu hili. Safi, ehe.
Kwa nikaambia mama huwezi kunisomesha peke yako.
Sawa sawa.
Yaani hicho kitu hakiwezekani. Tuamua ile pesa ambayo amenipa nikaenda kununulia simu. Roho inaniuma japokuwa nampinga mama, mama alikuwa analazimisha mwanangu soma. Yaani elimu ni kitu kikubwa sana. Yaani kaondoa hata ujinga. Mradi tu usome. Nikamwambia mama, kunisomesha peke yako huwezi, naweza nikaangukia sehemu mbaya. Kwa hiyo ile hela nikachukua nikaenda kununulia simu. Simu ya kushutia content, nikaanza kupost TikTok. Nashangaa Mungu akanyanyua mikono. Mwanangu umeenda.
So.
Kwa hiyo vile nilivyoona kweli huko upande wa huko wa muziki mambo yamenyokea, nikawa nimekazia huko.
Ndio.
Sasa nikawa napata uchungu. Kila siku napiga content, mwisho wa siku nikaanza kufanya nyimbo zangu. Sasa hivi nimepanga mwenyewe nyumba yangu, nimeondoka nyumbani.
Hongera.
Na unamsaidia mama.
Baba mwenyewe anaona harakati. Kwa hiyo vitu mambo mengine ni ya kukubali tukishaona vitu
Vinaenda.
So wewe
Makavu yanayochoma na kuwasha roho.
Tena wanaume wa Mbeya mpaka watoto wa kike. Ukiwakuta mtaani huko, usiwaone nguo tu zinawastiri, lakini hawana lolote.
We ni binti hujaolewa, unapaza mdomo. Jamani, mwanaume gani yuko kapata? Subiri. Si una miaka 24, itafika 36 utachukua yoyote. Yaani una comment mme wa mtu na hujaolewa, una akili?
Na popote ulipo yatakufikia. Naongea na wewe Mwafula.
Usiseme hivyo.
Lengo ni kukubadili tabia.
Umbea kazi kusutwa faradhi, tutakusema mchana kuzimu hakuna nyota, tukuogope kwa lipi?
Mwafula ndani ya Kijora hapa Bongo FM. Bongo FM.
Tunarudi kwa Mwafula, tumsikilize analipi, alafu tutakuja kuzungumza.
Bwana Mwafula hana maneno mengi. Mi sitaki nitie maneno mengi sana kwa sababu makavu yapo yamepita humo tena makavu kweli kweli.
Bwana, leo hapa tunapeana makavu. Makavu, vijana wanasema live bila chenga, bila chochote. Mimi bwana na wale wadada zetu wale wasichana wale wanawake. Magero. Unajua unapotaka kuvaa kitu kwanza ujiangalie. Kinanifaa, kitanipendeza au nitakuwa kituko mbele ya jamii za watu. Umeelewa hapo? Wewe ukijiangalia mguu wako kama mdi wanasema nini mtu akufungulia genge. Hapo hapo unataka kuvaa kiatu kirefu. Kutembea sasa inakuwa shida sasa. Inakuwa sasa hujui nikanyaga wapi, nikanyaga wapi. Barabara imenyoka lakini unakanyaga kama unakanyaga kwenye madimbwi. Umetumwa. Sasa ukifika sasa kwenye mbele za watu kukaa pale. Mara umejikunja kunja, mara hivi. Sasa hicho kiatu kirefu, mixer na kigauni kifupi. Au kisiketi cha mpira lakini kifupi. Unafika pale sasa unaanza kukivutafuta, unakinyotoa nyotoa.
Kiatu nacho kirefu. Kuna wakati unataka umedondosha kitu sasa kwenye kuokota nacho kituko. Hivi wewe aliyekushauri kiatu kirefu kinakupendeza nani? Nakuuliza wewe, aliyekushauri hizo wanasema nini? High heels zinakupendeza nani? Nakuuliza wewe, umemuuliza vizuri? Umetoka nyumbani kwako, si kuna kioo, umejiangalia ukajitathmini mara mbili mara tatu kwamba nilivyotoka huku nakwenda kupeleza watu wataniangaliaje, watanionaje? Mimi nakwambia kabla ya kutoka fanya tathmini. Hivi viatu nilivyovaa kwanza ninaweza kuvitembelea? Mara watu wewe Mwafula kadhalilika, Mwafula hivi. Unarudi nyumbani kabla hujafika stori zako zishafika nyumbani. Bwana kule Mwafula chali, mambo hea hea, Mwafula ho.
Chali Mwafula.
Mwafula anavaa viatu virefu alafu kutembea hawezi.
Anavaa viatu.
Lakini tunatamani sana.